Shindano la kumtafuta malkia atakayevishwa taji la urembo katika shindano lililoandaliwa na Wizara ya Utalii kaunti ya Embu lilifanyika katika hoteli ya Mini Inn iliyoko katika kaunti ya Embu. Shindano hilo lililoandaliwa na Radio Wimwaro linalenga kuwahamasisha mashabiki kuhusu namna ya kunufaika na mashindano ya urembo.
Wimwaro FM tumeshirikiana na kaunti ya Embu kuwapatia publicity ama kuwatangazia hii event, na tumewahakikishia ya kwamba wakiwa na mambo mengine kama haya ya kuendesha kaunti hii mbele, tutashirikiana na wao.
Kwingineko, mashabiki wa kipindi maarufu cha Mseto East Africa katika kaunti ya Kakamega walifurika katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kuonana ana kwa ana na mtangazaji Willy Mzazi Tuva. Aliandamana na wanamuziki shupavu wakiwemo Fundi Frank, Bahati na Timidat. Mashabiki walipata fursa ya kunengua viungo na kustaarabika kwa muziki mbalimbali.
Wish from Kisii County, Prime Minister, a symbol of the giraffe for you.
Huku hayo yakijiri, kongamano la ujasiriamali lililohudhuriwa na waziri wa viwanda na kufunguliwa siku tatu zilizopita na kinara wa CORD Raila Odinga liliingia awamu yake ya mwisho hii leo katika kaunti ya Kisii. Radio Egesa ilishiriki katika maandalizi yake. Na hatimaye Radio Hot 96 ikishirikiana na kampuni ya mawasiliano ya Airtel hii leo waliweza kuwahamasisha wenyeji wa Nakuru jinsi ya kutumia huduma za Unlimited Activation. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.